Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema. Mungu na anaendelea kuwaongoza, Mungu anaendelea kuwalinda na kuwapa na nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo na matumaini pia mmehubiriwa kwenye misa, umepokea Ekaristi, umeshiriki katika maisha ya parokia yako. Mungu naendelea kukubariki kwa wito huo. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka kwa Waamuzi, Judges, sura ni ya 16. Tasoma kuanzia mstari wa 28 hadi 31. Hapo Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, na kuomba unikumbuke, nitie nguvu mara hii moja tu, E Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo. Mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote wa Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndugu zake na jamaa yake yote wakaja kumchukua, wakamzika katikati ya mji wa Sora na mji wa Eshtaoli, katika kaburi la Manoa baba yake. Samsoni alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa miaka 20. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo ni kuomba nguvu kutoka Mwenyezi Mungu za kupambana, za kulipiza kisasi Wafilisti au wale ambao walio yang'oa macho yangu. Waliong'oa macho yangu. Kwenye somo letu la leo ni somo kuhusu Samsoni. Tunajua jinsi Samsoni alivyokuwa na nguvu sana, jinsi alivyopambana na Wafilisti. Waisraeli walikuwa wanateswa. Waisraeli walikuwa wanateswa. Waisraeli walikuwa wanadhulumiwa. Walimlalamikia Mungu. Na ilikuwaje? Ukisoma Waamuzi sura 13 kuanzia mstari wa kwanza, napata Waisraeli walitenda tena uovu mbele ya Mwenyezi Mungu, naye akawaacha watawaliwe na Wafilisti kwa miaka 40. Kwamba Waisraeli walitenda uovu tena mbele ya Mwenyezi Mungu na Mungu akawaacha. Kumbe maovu hututenganisha na Mwenyezi Mungu.
Maovu au uovu hufanya Mungu atuache. Maovu au uovu hufanya Mungu atuache. Na Mungu alivyowacha Waisraeli, aliwaacha wakatawaliwa na Wafilisti kwa miaka 40. Wafilisti walikuwa na roho mbaya, waliwadhulumu, waliwatesa, waliwafanyia vitu vibaya sana. Wafilisti walikuwa na ukatili, walikuwa na mambo yote mabaya ambayo waliwatendea Waisraeli. Sasa Mungu amewaachilia kwa sababu ya uovu wao. Nini ilifanyika sasa? Wakaa kwenye mateso mengi. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Kwa hivyo baadaye tunaona Manoa ambaye mke wake alikuwa tasa. Mungu aliweza alimuona, alipata malaika, alimpa ujumbe. Baadaye akapata mimba, akapata mtoto, akapata Samsoni. Samsoni Mungu alimleta ili akawakomboe, akawaokoe Waisraeli kutoka kwa mikono za nini? Za Wafilisti. Ukisoma Waamuzi sura 13 mstari wa 24. Kisha mkeo Manoa akajifungua mtoto wa kiume, naye Manoa akampa jina Samsoni. Mtoto huyo akakuwa, naye Mwenyezi Mungu akambariki. Roho ya Mwenyezi Mungu ikaanza kumsukuma akiwa huko Mahane-Dani, kati ya Sora na Eshtaoli. Roho ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ndani yake na ilikuwa inamsukuma kutetea Waisraeli. Ilikuwa inamsukuma kutetea Waisraeli. Kwa hivyo Samsoni alisimama kwa kutetea Waisraeli kwa vyovyote vile. Wakienda kwenye vita anawatetea, wanashinda. Na sasa Samsoni akawa tishio sana kwa Wafilisti. Ni Samsoni tu aliyewakomesha. Aliyewakomesha. Ni Samsoni tu aliyewashinda. Aliua Wafilisti wengi wengi mno. Aliua Wafilisti wengi.
Aliua Wafilisti wengi. Kama kawaida, watu wakiona umeinuka, wakiona uko vizuri, wanatafuta mbinu ya wao kukushika. Wanatafuta mbinu ya kumaliza wewe. Wakati Delila anaingia katika mikono mwa Samsoni, alianza kumchunguza, alianza kumpeleleza kujua nguvu zake zinatoka wapi au nguvu zake ziko wapi. Aliendelea, tumsifu Yesu Kristo. Jamani, kuna roho ya Delila. Wakina Delila watakuchunguza, watakuongelesha, watafanya chochote kile ambacho wanaweza fanya, mradi tu uwape siri ya maisha yako, mradi tu uwaambie mambo kuhusu wewe. Hiyo ndio unatafuta. Na kweli Samsoni alipatikana kwenye huu mtego. Waamuzi 16 mstari wa 17 kufika 18. Naomba tuanzie 16. Delila alipoendelea kumbana sana Samsoni kwa maneno siku baada ya siku na kumkera hata akachoka rohoni karibu kufa, hakuweza kuvumilia, akamfunulia siri yake akisema, nywele zangu kamwe hazijapata kunyolewa. Mimi nimewekwa wakfu kwa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Kama nikinyolewa, nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu kama mtu yeyote. Siri imetolewa. Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Wafilisti akawaambia, njooni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote. Wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi. Tumsifu Yesu Kristo. Delila aliletewa fedha alizoahidiwa. Kuna watu wako kwenye kazi, wenye kwa kibarua, wakikuchunguza wewe, wakikukabidhi wewe kwa watu waovu, kwa watu wa kukumaliza, wanalipwa. Wakichukua kalamu zako, wakichukua sijui nini yako, wakifanya chochote wakujue, yani wakijua siri yako na waifikishe katika mikono za adui, wamelipwa, watalipwa. Jamani, usicheze na watu ambao wanaenda kulipwa kwa kutafuta wewe. Watakutafuta hata ukiwa chini ya kitanda, watakutoa hapo, watakupeleleza, watachunguza njia zako zote, watachunguza mambo yako yote, mradi tu waweze kukufahamu, waweze kukujua wewe ni mtu wa aina gani. Tuwaambie jamani, watu wengi huku nje wamelipwa watutafute, wameahidiwa hata kazi, wameahidiwa promotion hata mahali pako pa kazi. Kuna watu wengi wameambiwa wakikupata wewe, wakikushika wewe, watalipwa, watalipwa, wataongezewa madaraka. Kwa hivyo walimletea zile fedha.
Wafilisti walipokuja, Samsoni kanyolewa. Wafilisti walifanya nini? Naomba tuangalie mstari wa 21. Wafilisti walimkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Lakini nywele zake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa. Wafilisti walimkamata wakamng'oa macho. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti ni watu wabaya sana, watu wabaya sana. Hata mara nyingi unasikia mwizi ameshikwa, amepigwa, lakini wamemkata mkono, wamefanya, hutasikia kwamba wamemng'oa macho. Kitendo cha kung'oa macho inamaanisha nini? Macho ndio kila ambacho kinakuonyesha mwelekeo, ninaenda wapi, ninapitia wapi. Macho inafanya hiyo kazi, inakupa direction. Macho ndio maana kama huna mwelekeo katika maisha, unasikia mtu uko na macho kweli wewe. Kwa hivyo macho ni kitu muhimu katika maisha yetu. Macho inakufanya ujue kujipanga. Unajua adui wangu anakuja nini na nini anakuja, niiname, nitoroke, nifanye hivi. Lakini mtu akikung'oa macho amekumaliza. Sasa walifanya hivyo. Kuna watu wengi wameng'olewa nini? Macho. Hawaoni chochote, wameng'olewa macho. Kitendo cha kung'oa mtu macho ni roho chafu chafu zaidi. Ni roho mbaya mbaya zaidi. Sio vizuri. Sio vizuri kung'oa macho. Na hivi ndivyo watu wengi wanatufanyia. Wanaona uko visionary person, wanaona uko na mwelekeo. Sasa macho ni kile ambacho kinakusaidia kusimama vizuri, kile ambacho kinakusaidia kuona kule ambako unaenda, ndio hicho wanachukua. Kile ambacho kinakusimamisha vizuri, unasimama katika nafasi yako vizuri, ndio hicho adui wa Filisti wanakuja kung'oa, ili hata wakikushambulia usiwaone, kwa sababu wanajua ukibaki na macho, ukibaki mzima hawatakuweza. Wanaamua kukung'oa macho. Watu wengi wamepitia mambo kama haya, kwa sababu watu walikuwa wanawatafuta, wanawang'oa macho, wanakutoa kwenye sehemu ambayo ungebarikiwa. Wanakupofusha, wanakuwekea ule mapungufu fulani ambayo itakufanya usiwajibike, usichukue majukumu makubwa katika jamii. Ndiyo maneno watu wanaharibiana sifa kazini. Kazini watu wanakuharibia jina, Inafaa uchukue na ofisi fulani, ushikilie ofisi fulani, wanaongea vibaya kukuhusu, jinsi wewe hauwezi fanya chochote, jinsi wewe ni bure. Ni mbinu moja ya kung'oa macho. Wanaongea vitu vingi ambavyo ni njia moja ya kung'oa nini? Macho. Wewe sikia mambo ambayo ilifuatia baada ya kumng'oa Samsoni macho. Walifanya nini? Wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani. Yaani uko ndani ya gereza lakini bado pingu wamekufunga za shaba na unalazimishwa kufanya kazi kusaga unga, si unga yake. Wakati wote unakung'oa macho, unakosa mwelekeo. Wakati watu wamekufanyia vitu kama hizi, bado wanaendelea kukutumia, lakini wanatengeneza faida ya kwao, wanatengeneza mali ya kwao. Washakung'oa macho, wanakuweka kwa situation mahali ambapo hata ukizalisha, hata ukifanya kazi, faida inaenda kwao. Wenyewe ndio wanafaidika, wewe hakuna kitu unapata, wewe uko tu. Washakulemaza. Watu wamelemaza faili zetu, watu wamelemaza huduma ambayo tunatoa, watu wamelemaza maendeleo yetu, haiwezi songa mbele, hatuwezi piga hatua katika maisha kwa sababu ya watu, kwa sababu ya mambo ya watu. Hatuwezi tukapiga hatua. Kamwacha afanye kazi ya kusaga unga. Mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa, mtu ambaye angeua watu wengi, angefanya, Mungu alikuwa amempa nguvu nyingi, saizi hamna kitu. Mpaka amepelekwa kusaga unga na amefungwa. Na Samsoni ungemfunga Samsoni. Lakini jamani, tuzidi kuomba na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Sasa sikizeni vile somo linaelekea. Mstari wa 23 hiyo sura ya 16. Wakuu wa Wafilisti walikusanyika ili kusherehekea na kumtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagoni. Basi wakawa wanaimba, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu Samsoni. Watu walipomuona Samsoni wakamsifu Mungu wao na kusema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu adui yetu ambaye amekuwa akiharibu nchi yetu na kuua wengi wetu. Walipojawa na furaha sana mioyoni mwao, wakasema, mleteni Samsoni atutumbuize. Basi wakamtoa Samsoni gerezani, wakamleta, naye akawatumbuiza. Wakamweka katikati ya nguzo. Haya. Mmesikia wakuu wa Wafilisti walisherehekea na kumtolea mungu wao aitwaye Dagoni sadaka kwa sababu ya Samsoni kushikwa. Jamani, unajua kuna watu wengi wanaosherehekea wanaposikia uko kwenye hali ngumu. Kuna watu wengi ambao husherehekea wanaposikia maisha yako haiendi vizuri. Kuna watu wengi ambao husherehekea Wanaposikia kwamba mambo imekuwa ngumu upande wako, wanaposikia uko katika unapitia wakati mgumu, kuna watu wengi husherekea, hata wanachinja kuku kwao, wanafurahia tu maisha, wanasherekea tu kwa sababu unaumia, wanasherekea kwa sababu umefiwa, wanasherekea kwa sababu unapitia wakati mgumu, kwa sababu unaumwa, kwa sababu unaumwa. Tuko na watu wengi ambao hufurahia mashida zako, hufurahia kwamba uko ndani ya shida, wacha shida zikupige. Kwa sababu unaumia, wanasherehekea. Alafu wanakuanga na dharau mpaka wanasema watoe Samsoni gerezani aje watumbuize. Watu furahia na wanakuwa na dharau. Samsoni atakuja awatumbuize. Jamani, sio vizuri, sio vizuri. Samsoni akamwambia kijana aliyekuwa anamuongoza, niruhusu nizipapase nguzo zinazotegemeza jumba hili ili nami niziegemee. Tumsifu Yesu Kristo. Papasa, uchunguza hawa watu ni wa aina gani. Hii kitu inaweza papasa. Watu wanapokufanyia vitu wachunguze, ujue wako na uzito wa aina gani, ujue wako na connections gani, ili utakapotoa mbinu yako, utakapotoa mikakati yako, chunguza kivyako kwamba je, hapa kazini hawa watu wako namna gani? Hapa kwenye hizi huduma hawa watu wako aje? Papasa ili uwapime nguvu, ndio uweze kufanya maamuzi ya kutosha mzuri. So usikae tu maziwa lala, papasa. Hapo Samsoni akamwomba Mwenyezi Mungu, Bwana Mwenyezi Mungu, na kuomba unikumbuke. Tumsifu Yesu Kristo. Naachilia neema ya kukumbukwa. Naachilia neema ya kukumbukwa juu ya kila mmoja wetu ambaye ananisikiliza somo. Wakukumbuke kazini for promotion. Tunaomba neema ya kukumbukwa. Tunataka tukumbukwe kwa mambo mazuri. Mungu atukumbuke na aweze kuinua maisha yetu. Mungu atukumbuke na aweze kutuondoa kwa changamoto zetu. Mungu atukumbuke na aweze kutuondoa kwenye magonjwa na vitu vyovyote vibaya ambavyo vinatutesa katika maisha yetu. Nyinyi wote mnaonisikiliza, naombeni neema ya kukumbukwa. Huwa nasema mkumbukwe mahali pazuri, msikumbukwe tu kwa mambo mabaya ama mahali ambapo hutafaidika. Mkumbukwe mahali ambapo utafanya nini? Utafaidika. Tumsifu Yesu Kristo.
Alipoomba hiyo neema ya kukumbukwa, akasema namna gani? Nitie nguvu mara hii moja tu, e Mwenyezi Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Samsoni anaomba Mungu amtie nguvu mara moja tu. Hizo nguvu anataka alipize kisasi waliomng'oa macho, waliokuzuia usichukue nafasi ya kazi, waliozuia promotion yako, waliozuia maendeleo yako, waliozuia na kukwamisha miradi yako, waliozuia na kukwamisha ploti ambayo ulikuwa unanunua, waliozuia. Lazima tupate nguvu tuwalipize kisasi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mara moja tu, mara hii moja. Ujue watu wametufanyia vitu vibaya, watu wametupiga, wametutesa, wametudhulumu, wametufanyia vitu vibaya mpaka hawafikirii kwamba tutakuja inuka tena. Hawafikirii kwamba siku moja Mungu atatuinua atuweke katika nafasi mzuri. Tunataka Mungu atupe nguvu tukalipiza kisasi walioyang'oa macho yetu. Umeona vile Samsoni walimng'oa macho. Mimi na wewe watu wametung'oa macho, tusinyamaze. Wewe wamekung'oa macho alafu unanyamaza, alafu unaendelea kucheka na watu, unakaa ukai vizuri. Ni wakati wa kuitisha nguvu. Ni mara moja tu tunamalizana na hao Wafilisti. Wafilisti uko nao, watu ambao wamekwamisha mambo yako, wameficha faili yako, wanakupa wakati mgumu kule kazini, unapitia wakati mgumu kazini. Watu wote waliokwamisha maendeleo yako tunawachukulia kama Wafilisti. Kwa hivyo tunaomba tu nguvu moja tu. Watu wanatutesa, watu wanatudhulumu, watu wanatufanyia vitu ambavyo sio mzuri. Siku ya leo tunaitisha tu nguvu kutoka kwa Mungu. Hiyo nguvu kutoka kwa Mungu ni moja tu, tutawamaliza wote. Kuomba hizo neema za Mungu. Mungu tutie nguvu mara moja tu, wajue kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Wajue kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Watu wasifanye maisha yetu kuwa magumu. Na tuna target waliong'oa macho yetu, waliofanya tukose mwelekeo, waliopofusha mambo yetu, waliofanya miradi yetu ikwame isiendelee mahali pote. Hao ndio tunaitisha nguvu, tupambane nao, tuwalipize kisasi.
Kwa hivyo hapa tunaomba vitu viwili, neema ya kukumbukwa na pia tunaomba nguvu ili tupambane, tulipize kisasi mara moja, mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Watu waling'oa macho yako, hao si watu wazuri. Mungu husikia maombi yetu na huijibu kila wakati. Mungu husikia maombi yetu na kuyajibu. Mungu husikia maombi yetu na kujibu. So ukiambia Mungu nipe nguvu za kulipiza kisasi, atakupea. Na Samsoni hana hila, yeye anaendea wale ambao waling'oa macho yake. Kwa hivyo tunapoitisha nguvu za kulipiza kisasi, ni tunalipiza kwa wale ambao wameng'oa macho yetu, kwa wale ambao wametufanyia vitu vibaya, kwa wale ambao wamefanya maisha yetu yawe magumu, kwa wale ambao wameficha barua zetu za promotion, wale ambao wamechukua ofisi ambazo tungechukua wakaweka watu wao, wale ambao wametusukumia magonjwa, wale ambao kwa njia moja nyingine kazi yao tu ni kufanya maisha yetu yawe magumu. Wametufanyia vitu ambavyo sio. Kwa sababu gani? Wametupata kwa hali ambayo sio ya kawaida. Yaani walianza kutufuatilia kitambo, walianza kufuatilia kitambo mpaka wakatumia Delila, wakatumia marafiki, wakatumia watu wako wa karibu, wakapata siri yako, na ndio maana walikung'oa nini? Macho. Ndio maana walikung'oa macho. Lakini sisi tunaomba nguvu. Mungu atupe nguvu. Tunataka kupambana na hawa watu. Mungu atupe nguvu, tunataka kukutana na hawa watu. Hali yako haitabaki hivyo. Lazima tupambane. Lazima tupambane. Kwa hivyo nyinyi ambao mlifanya maisha yetu ikawa magumu, nyinyi ambao mlitutesa kwa njia moja au nyingine, siku ya leo ni siku ya kupambana na nyinyi. Siku ya leo ni siku ya kulipiza kisasi. Na tunaomba nguvu kutoka kwa Mungu, sio mahali pengine, kutoka kwa Mungu. Na Mungu anapotupa hizo nguvu, tunakuja kupambana na nyinyi. Tunalipiza kisasi ni mara moja tu, kwa sababu yale ambayo mlitufanyia sio mzuri. Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo zilitegemeza uzito wote wa jumba hilo, mkono mmoja nguzo hii na mkono mwingine nguzo ya pili. Kisha akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Watu hawezi fanya maisha yetu kuwa magumu na tuwaache. Watu hawezi kutuweka kwa situation, kwa hali ambazo ni ngumu na wabaki wakisherehekea. Tunaenda wote. Watu hawezi Kuweka kwa hali ambayo inaumiza na wao wabaki wakifurahia. Ndio maana Samsoni anasema na nife pamoja na Wafilisti. Yaani kama ni kufa tunakufa wote, kama ni kupoteza tunapoteza wote. Tumeshaitisha nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumeshaitisha nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu aweze kututetea, ili Mungu aweze kusimama na sisi, ili Mungu aweze kutupigania katika maisha. Hatutakubali tuteseke peke yetu na waliotuweka kwenye hiyo hali wabaki wakifurahia, wakijipiga kifua kwamba tulimuweza, tuliwaweza, tulimmaliza. Hapana, tunaenda wote, na sio kwa sababu ya ni sisi tumeamua, kwa sababu Mungu ameshaachilia nguvu. Mungu ameshaachilia nguvu. Sasa tuko empowered, tumejazwa nguvu za kupambana na kulipiza kisasi. Kwa hivyo ukae ukijua kwamba maombi ya leo ni maombi ya hasira ya watu ambao, kwa sababu tumeitisha nguvu, watu ambao walikuwa wametuweka kwa hali ngumu, wamefanya maisha yetu ikuwe magumu, wamefanya changamoto, mambo, mashida ambazo tunapitia ni kwa sababu yao. Na nife pamoja na Wafilisti. Kuna watu wengi wametuweka katika hali ngumu, wamefanya maisha yetu kuwa ngumu, lakini mara nyingi tunawaacha tu, hatufanyi chochote, hatufanyi chochote, hatusumbukani nao, hatupambani nao, hatuwaambii chochote, hatuwaulizi chochote, tunawaangalia tu. Si walituweka katika hali ngumu, hiyo hali tunakuwa hapo wote. Hatutakubali watu waendelee kufurahia maisha, watu waendelee kutembea, kula mshahara, wanakula pesa, wanafanya nini, wanakaa na maisha mazuri, ila hali sisi vile walitung'oa macho wakatuweka kwa maisha magumu, alafu tunyamaze. Tunaenda kuitisha nguvu, ni mara moja tu na tutawanyamazisha. Mara moja tu tunawanyamazisha. Tukisha wanyamazisha ndio watajua kweli tunamtumikia Mungu aliye, tunalipiza kisasi. Mbona sisi tushinde tukiumia tu peke yetu? Mbona sisi tuteseke peke yetu? Mbona sisi tupitie tu maisha magumu, watu watuweke hapo na wao wabaki katika maisha mazuri, wao wabaki wanaishi vizuri, na wametutengenezea makaburi, wametutengenezea kifo, wamefanya maisha yetu magumu mahali pa kazi.
Mfanya maisha yako magumu mahali pa kazi, bosi anakuchukia kazini kwa sababu ya vitina walizompelekea, wanakufanya vitu vibaya, hao wanacheka, hao wanafurahia. Wakati wa kulipiza kisasi. Sikubali kwenda peke yako bwana. Ukinyamaza uende peke yako, wanafurahia. Watajipiga kifua kwamba wamekushinda, Mungu wako hajakutetea. Lakini sisi tunakataa ya mambo yote na tunaitisha nguvu kwa mara moja hii tu, ili tuweze kupambana na hao Wafilisti walioyang'oa macho yetu mawili. Hatutakubali. Samsoni akasukuma kwa nguvu zake zote, jumba likawaangukia wakuu hao wote na Wafilisti waliokuwamo humo ndani. Yaani litawaangukia viongozi na watu wengine wa kawaida ambao wako ndani. Si walifikiria hatujiwezi, walifikiria hatuwezi jitetea, walifikiria wametumaliza. Tumerudi kwa kishindo, tumerudi kwa nguvu mpya, tumerudi kuwakomesha, kuwanyamazisha. Wanatutesa ili wabaki wakifurahia maisha. Hawatabaki. Kama ni kufa tunakufa wote, kama ni kukosa tunakosa wote. Macho zetu walizong'oa, lazima tu Mungu atatutetea. Macho zetu walizong'oa, lazima tu Mungu atatutetea. Lazima tu Mungu atatutetea. Mungu hatakubali watu wake ambao aliwainua ili kuokoa Waisraeli, watu wengine waje kuwatesa, waje kuwang'oa macho, waje kuwafunga na kuwaweka ati wanasaga unga. Hamna. Mimi nafurahi sana kusikia hili somo linaposema kwamba wale waliouawa wakati wa kifo chake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Wakati wa uhai wa Samsoni aliua watu wengi, lakini wanasema kwenye siku hii waliouawa walikuwa wengi zaidi kuliko wale ambao aliwaua akiwa hai, akiwa bado anatembea. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo inamaanisha walikufa watu wengi ajabu, watu wengi sana. Kwa sababu gani? Ni Bwana Mwenyezi Mungu, na kuomba unikumbuke, nitie nguvu mara hii moja tu, e Mungu, ili niwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yangu mawili. Na kweli amelipiza. Amina, amelipiza. Waliong'oa macho yangu ndio nalipiza. Waliong'oa macho yangu ndio nafanya nalipiza. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, nimesema leo ni maombi ya kupambana na watu. Ni maombi ya kupambana na watu ambao wamefanya maisha yetu kuwa magumu.
Ni maombi ya kupambana na wale ambao wanatukatizia vision yetu, wamezuia maendeleo yetu, wanataka tusiendelee mbele, wanataka tusifanye kazi ya Mungu. Chochote ambacho nafanya wanakikwamisha. Tunawatangazia hali ya hatari, hawatakwamisha mipango yetu tena, hawatakwamisha maisha yetu tena. Na pia tunawatangazia hawatatuumiza tena. Kama ni kuumia, tunaumia wote. Kama ni kuteseka, tunateseka wote. Sisi hatutakubali tushinde tukiteseka na wanakula raha kwa sababu wametung'oa macho, ama wanatumia nguvu zetu ambazo za uzalishaji, kila ambacho tunazalisha hao ndio wanakula, kila ambacho tumepata na hao ndio wanakula. Hatutakubali maisha kama hiyo. Ni wakati wa kufungua macho katika familia zetu, mahali petu pa kazi. Itisha nguvu mara hii moja tu, tupambane na waliong'oa macho zetu, tupambane na waliotutesa, tupambane na waliofanya maisha yetu kuwa magumu, tupambane na waliotudhulumu kwa njia moja nyingine. Tupambane nao kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Pambana nao kabisa. Usinyamaze, itisha nguvu kutoka kwa Mungu. Piga magoti, sali. Vita vyetu huwa nasema ni vita vya kiroho. Jamani, huku nje watu wanatufanya mambo mabaya, lakini ukipiga magoti, ukimlilia Mwenyezi Mungu, ukisali, Mungu atakukumbuka. Ukisali hata kwa mara moja tu hivi, Mungu atakupa nguvu, atakutia nguvu. Kama Mungu angetaka Samsoni alipize kisasi, angemtia nguvu, alimtia nguvu. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu afurahii mambo ambayo watu wanatufanya. Mungu afurahii vitu ambazo watu wengine wanatufanya. Mateso ambayo watu wanatuwekea, Mungu afurahii. Lakini tutafanya namna gani? Ni kumulilia tu huyo Mungu. Ni kumuomba tu huyo Mungu. Kumulilia tu huyo Mungu. Kumuomba tu huyo Mungu aendelee kutubariki. Ni kumuomba tu huyo Mungu aendelee kutufungulia njia.
Pambana waliotufunga, waliotuweka kwenye magereza, watuache. Waliotuweka mahali popote, watuache. Sisi ni watoto wa Mungu, tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tufanye namna gani? Usifikirie wewe umepigika, umeisha, uache watu wakumalizishie. Hapana. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Usijitoe kwa mimi nimeshindwa tayari, mimi Father sitaweza, nimeshindwa. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Na nimesema vita vyetu ni vya kiroho. Sasa pambana kiroho. Pigana kiroho. Hivyo ni kupambana na kupambana kabisa. Hakuna cha kuachia watu wengine wafurahie na sisi tubaki tukiteseka, ama uache wanajipiga kifua kwamba walituweza. Ati hamna kitu, huyo fulani hamna kitu. Usikubali. Mungu wetu ni mkuu. Sababu Mungu wetu ni mkuu, mwenyewe anatutetea tu kwa njia zake. Kwa hivyo ni kuomba hiyo neema, ni kuomba ya mazuri kutoka Mwenyezi Mungu. Mungu akutie nguvu kwa mara hii moja tu, na hizo nguvu tunazipeleka kulenga wapi? Wafilisti waliong'oa macho yetu. Tulikuwa watu wa maana, lakini saa hizi watu tuko bure. Kwa sababu gani? Waliyang'oa macho yetu. Sasa tunataka tuitishe tu nguvu tuweze kupambana na waliong'oa macho yetu. Hao ndio tunataka kupambana nao. Hao ndio tunataka kupambana nao, waliong'oa macho yetu. Kwa hivyo siku ya leo mimi na wewe tumekuwa kwenye hali ya Samsoni. Usikubali uishe hivyo. Usikubali upotee tu hivyo hivyo na uende peke yako. Hapana, pambana mpaka dakika ya mwisho. Itisha nguvu kutoka kwa Mungu, na Mungu atakupa nguvu za kupambana na Wafilisti. Hutaenda peke yako. Mungu yuko. Hasa usikate tamaa. Mungu aliyekupa zile nguvu atakurudishia nguvu ambazo utatumia kupambana na Wafilisti walioyang'oa macho yako. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa Wakristo wako. Nakushukuru kwa wote ambao wamebarikiwa na hili somo. Kwa njia ya kipekee, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na mazuri mengi kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Na waitisheni na fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Nikisimama kinyume na mabaya, nikisimama kinyume na roho zote chafu, nikisimama kinyume na chochote ambacho kitoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, vitu za kuwatesa nyinyi, vitu za kuwataka kuharibia maisha, kule ambako kwa sababu ulikuwa umeinuka, watu wakakupangia njama kukuporomosha, wakakung'oa macho, wakakuondolea mwelekeo, ukawa uko tu unafikiria maisha yako imerudi chini, unafikiria umeisha. Naomba Mungu akakuinue. Naomba uwe reinstated. Mwenyezi Mungu akakuinue, akakurudishe katika nafasi yako, akakurudishe katika nafasi ambayo ulikuwa ndani yake. Bidii za Wafilisti za kukuua wewe, za kukumaliza wewe, aina yote ya Wafilisti ambao wamekuwa wakikufuatilia wewe, ninawaarrest wote, na kuwafungia chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Hawana mamlaka kwako. Ninawaarrest wote. Hawana mamlaka kwetu. Ninawaarrest wote. Hawana mamlaka kwa watoto wake Mwenyezi Mungu. Watoto wa Mungu wapata blessings. Watoto wa Mungu wainuliwe. Mungu, kwa mara hii moja tu, tutie nguvu, tupambane na Wafilisti. Tutie nguvu, tupambane na Wafilisti ambao waliang'oa macho yetu, ambao walitulemaza, ambao walifanya maisha yetu yawe magumu, ambao wanafanya tukose amani kazini. Naachilia fire. Yeyote ambaye aliguza kwa watu ambao wanasikiliza saa hizi na akamng'oa macho, akafanya maisha yake kuwa magumu, tunaachilia fire. Tunamporomosha dakika hii na fire. Tunaharibu ratiba zake zote. Tunatingiza hata misingi ya jengo. Linapoporomoka likampate kabisa. Ni sala ya kuachilia fire. Kama Samsoni alisema, Mungu nitie nguvu za kulipiza kisasi kwa wale ambao waling'oa macho yangu. Yeyote ambaye aliguza kwako na kukuweka katika hali ngumu jinsi ulivyo saizi, na akakutana na fire, akakutana na moto mkubwa kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu katetee na kuinua watoto wako, wapiganie katika maisha, watetee katika maisha, watetee katika hali zao zote. Usikubali wakuame mahali popote. Usikubali Wafilisti waendelee kutesa watoto wako. Mungu, tumeteseka kwa muda mrefu, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kupata mazuri kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu tulinde na utukinge na mabaya ya shetani. Naendelea kuomba uponyaji kwa wagonjwa, uponyaji kwa wale ambao wako chini, magonjwa ya kusukumiwa na Wafilisti. Mungu katetee watoto wako na kawafungulie njia. Usiache wateseke na usiache wafanyiwe chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea juu ya maisha yao. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru watakatifu wote, malaika na Mama Bikira Maria kwa maombezi yao. Waendelee kutuombea, tuendelee kupata nguvu. Tuendelee kupata nguvu ya kupambana na Wafilisti, nguvu ya kulipiza na kisasi. Mungu tuimarishe. Mungu tulinde na tukinge na mabaya yote ya shetani. Yote ambayo mnaomba kutoka kwa mikono za Mungu kwa imani, naomba Mungu aweze kuwajalia kweli. Mungu awajalie na awajalie baraka nyingi katika maisha. Natangaza surprise miracle ni yake Mwenyezi Mungu. Na vile walikuwa nafikiria umeisha, uinuliwe tena. Maisha yako yakuwe mpya. Upate kibali, upate baraka nyingi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kweli tuombe Mungu Atutie nguvu kwa mara moja tu, ili tuwalipize kisasi mara moja hii tu Wafilisti ambao waliyang'oa macho yetu mawili. Tunaenda kupambana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, nawapenda, tuzidi kuombeana.